Sante kwa sababu damu yako imetufunika. Sante kwa upako wa Roho Mtakatifu ambao unavunja nira zote na madhabahu zote. Na Kristo utainuliwa wewe katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, sikia kuomba kwetu. Na wote tuseme amen.
Amen.
Na wote tuseme amina.
Amina.
Ninaomba tukae. Naomba tukae. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya jioni hii na siku ya kwanza ya semina yetu katika ushirika huu wa Kirimeni. Niombe kusema kichwa cha semina kinachosema maneno haya: namna ambavyo mapito ya zamani yanavyoweza kuzuia watu kuishi leo. Hebu tuseme wote, namna ambavyo mapito ya zamani yanavyoweza kuzuia watu kuishi leo. Na neno ambalo litasimama ni kutoka kitabu cha Yeremia mlango wa 6 mstari wa 16. Yeremia mlango wa 6 mstari wa 16. Nami nasoma katika jina la Yesu. Nasoma katika jina la Yesu. Bwana asema hivi: simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani. Iwapi njia iliyo njema? Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha nafsini mwenu. Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo. Naomba tusome wote ule mstari. Bwana asema hivi: simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani. Iwapi njia iliyo njema? Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa kinasema namna ambavyo mapito ya zamani yanavyoweza kuzuia watu kuishi leo. Unajua mapito, mtu anaposema mapito ni matukio yaliyotokea katika maisha au kufanyika katika maisha ya familia au mtu mwenyewe au kanisa au dhehebu, ukoo, yenye lengo la ibada na yanayotengeneza kitu kinachoitwa mkwamo au mazuio. Mkwamo au mazuio. Ni nini kinachofanya mazuio yatokee? Kila pito analopita mtu kwenye eneo lolote lina lengo la kukamata nafsi na sio mwili. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Labda niseme hivi, mizigo yote ya mapito ya watu huwa inakaa kwenye nafsi, sio mwili. Mwili ni matokeo ya nafsi kushikwa. Nasema nini? Mwili ni matokeo ya nafsi kukwama. Kinachokwama sio mwili, ila kinachokwama ni nafsi. Na ili uelewe ni nafsi, wakati Mungu anaumba, mamlaka zote aliziweka kwenye nafsi, utawala wote. Mnakumbuka pale kwenye Mwanzo 1:26 na 27, Mungu anaposema na tumuumbe mtu kwa mfano na kwa sura. Jamani, haleluya. Alisema huyo mtu hajaumbwa saa hiyo, anasema huyo mtu akatawale, akafanye 1, 2, 3.
Kwa hiyo ile mamlaka yote ya utawala haikuwekwa mwilini, iliwekwa rohoni. Rohoni maana yake kwenye nafsi. Jamani, haleluya. Na unapokuja kusoma Zaburi, Zaburi anasema, e nafsi yangu muhimidi Bwana, vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi. Kwa hiyo vitu viko wapi? Kwenye nafsi. Vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi. Sasa anapozungumza hapa anasema hivi, simameni katika njia kuu mkaulize, mkaone habari ya mapito ya zamani. Hii wapi njia iliyo njema? Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha. Wapi? Nafsini. Raha sio kwenye mwili, raha inapatikana nafsini. Kwa nini Mungu anataka tuishi sasa na tusiishi kwenye mapito? Kwa nini ni sasa? Sasa ndiyo mtaji wako. Wakorinto wa pili mlango wa 6 mstari wa kwanza na wa pili. Kuna mambo mawili. Kuna wakati uliokubalika ni sasa, na siku ya wokovu ni sasa.
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Amena.
Nasi tukitenda kazi pamoja naye, twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Kwa maana asema, wakati uliokubalika na alikusikia, siku ya wokovu na alikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa.
Nini kinakuzuia usiishi sasa? Nini kinachokufanya usifanye vitu sasa? Nini kinachokufanya usisamee sasa? Nini kinachokufanya usijipime na sasa yako? Kila unaposhindwa kuitumia sasa, kuna mahali umenasa. Jamani, haleluya. Anasema wakati uliokubalika. Hebu sema wakati uliokubalika. Alafu siku ya wokovu. Mungu hawezi kutumia jana kwa ajili ya leo. Anatumia leo kwa ajili ya kesho na kuponya jana. Hivi unanielewa hapo? Nimekuambia hivi, Mungu hawezi kutumia jana, anaitumia leo kuponya jana ulioharibu, lakini kuokoa kesho unayoiendea. Nasema hivi, wakati uliokubalika ni siku ya wokovu. Anaposema wokovu sio kule kuokoka, anasema wokovu kwa ujumla. Usipoitumia sasa, ndio maana Biblia inasema siku moja ni sawa sana miaka, na miaka 1000 ni sawa sana na siku moja. Kwa nini? Sasa inaweza ikaponya maisha yako yote, na sasa inaweza ikakwamisha maisha yako yote. Kwa hiyo siku moja unaweza ukaharibu miaka yote ulioishi, lakini siku moja unaweza ukaponya miaka yako yote. Kwa maana hiyo, siku moja ni sawa sana miaka ulioishi, unaharibu siku moja. Maana yake sasa ina nguvu kwako kuliko ulioishi. Sijui kama unanielewa hapa. Yaani unaweza ukaishi miaka 100 bure, lakini ukaishi leo ya faida ikaponya miaka 1000 ikaokoa na mbele unakokwenda. Ngoja niseme vizuri. Ngoja niseme vizuri. Unamfahamu mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Hezekia? Ukisoma pale kwenye Isaya 38 mstari wa kwanza mpaka wa 8, Hezekia Biblia inasema alikuwa anaumwa, akapelekewa ujumbe na nani? Na Isaya. Aliambiwaje? Hezekia, ugonjwa unaoumwa hautapona, utakufa. Lakini akapewa kitu kimoja, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utapona. Hivi Hezekia alikuwa anaumwa au Hezekia alikuwa anaokolewa siku zilizopita? Hezekia angeshindwa kuitumia sasa yake. Nisikilize sasa. Hiyo sasa yake, siku zilizopita asingeokoka na wala angepewa siku zilizopele. Hamjaelewa. Hezekia Ule haukuwa ugonjwa, ile ilikuwa ni sauti ya Mungu ya kusema naye. Kwa hiyo ili Mungu amsaidie Hezekia kuokoa aliyoharibu nyuma, ili aweze kuendelea mbele, aliitumia sasa ambayo ni ujumbe wa Mungu unaenda kwake, uweze kuponya nyumba yake aliyoharibu nyuma, lakini iweze kuokoa siku zinazoenda mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, haleluya. Alipofika pale akamwambia, tengeneza mambo ya nyumba yako. Saa ile ile, muda ule ule, jamaa akageukia ukutani. Jamani, hebu sema kugeukia ukutani. Maana yake ni mfalme. Mfalme akigeukia ukutani maana yake nini? Kugeukia ukutani maana yake alifuta umaarufu wake, alifuta vitu vyote alivyofanya. Aliona sina chochote nilichofanya zaidi ya Mungu. Akamwambia, kumbuka, kumbuka, sina msaada hapa, jipu liko hapa. Kumbe sio jipu. Mungu anamwambia tengeneza. Jipu lilikuwa ni sauti ya Mungu ya kumsaidia kuokoa muda wake. Jamani, haleluya. Kuna vitu vinaweza vikapita kwenye maisha yako ukafikiri ni ugonjwa, kumbe ni sauti ya Mungu inakuambia jambo fulani la kufanya. Kwenye kitabu cha Yoeli alisema kuna yaliyoliwa na parare na tunutu. Yaliyoliwa ni nini? Si mahindi? Jamani, haleluya. Hivi vitu vikiliwa, si vitu vinaliwa. Lakini Mungu anaposhughulika na kurudisha, anasema hiyo miaka iliyoliwa. Hebu sema miaka iliyoliwa. Hebu sema miaka iliyoliwa na parare. Mungu huwa siku zote, siku zote akitaka kuja mahali ashughulikaki na vitu, anashughulika na muda ulioliwa. Jamani, haleluya. Muda wako ni muhimu kuliko vitu vyote. Kwa hiyo mapito ya zamani yaliyozuia watu kuishi leo ni lazima ushughulike nayo, ya kuachilie uweze kuishi leo. Hutaweza kupata vitu vya leo kama unaishi kwenye mapito. Utakaa pale, utaishi maisha yale, utakwama pale, alafu vitu vikija vipya wewe huna habari. Yaani kwa mfano kwaya, kama kwaya unasema jamani, hebu tucheze staili hii, wanakuambia sisi tumezoea. Unawakuta tangu Desemba, tangu mwaka juzi, staili ni hiyo, hawana nyingine. Kwa nini? Kuna mtu aliwapitisha hiyo staili na imewakamata. Bwana, haleluya. Ngoja nikueleze tu. Unaweza ukakuta sisi humu ndani watu wanaimba pambio, si ndio? Kuna watu wamekaa, ngoja wasikie Mungu yuko hapa, wote wanasimama. Nini kinawasimamisha? Wakati wengine walikuwa wanaimba na nyimbo ni zile zile. Kuna wazee wengine wa kanisa wakiingia pale, wakifika pale mlangoni, wakikuta huku ndani kuna pambio linaimbwa, wanasimama mlangoni mpaka lile pambio lisimame ndio waingie. Nini kinawasimamisha? Kinachoimbwa ni wimbo, na huo atakaoimba ni wimbo. Kinachowasimamisha pito. Hawawezi kwenda na sasa. Hata ukipiga kofi wao hawako kwenye kofi, wako kwenye pito. Sasa sisemi wasiimbe, wasiingie na wimbo, maana mtaniletea kesi. Wasiingie na wimbo, mimi nimesema waingie, lakini ukakuta sifa ziko ndani. Ni kitu gani kinakusimamisha? Ingia. Ukifika huku mbele, imba ule unachotaka. Si utasikia tu na wengine watakuachia ibada. Shida tukishakamatwa kwenye pito, hatutaki kubadilisha akili, hatutaki kubadilisha nafsi, imekamatwa ni hapo hapo. Sisi tumezoea. Yeremia 18 mstari ule wa 15 na wa 16.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amina.
Maana watu wangu wamenisahau, wameufukizia ubatili uvumba, nao wamewakaza katika njia zao, katika mapito ya zamani.
Hebu sema katika njia zao.
Katika njia zao,
Katika mapito ya zamani.
Katika mapito ya zamani.
Alafu walipopita kwenye mapito ya zamani, sikiliza kilichofanyika.
Ili wapite katika njia za kando.
Hebu sema ili wapite katika njia za kando.
Ili wapite katika njia za kando.
Sema tena kwa sauti kubwa, ili wapite katika njia za kando.
Ili wapite katika njia za kando.
Hebu sikiliza, kilichowapitisha kwenye njia za zamani ni nini? Kilichowarudisha zamani, mapito ya zamani, kimezaa njia za nini?
Za kando.
Mwangalie mwenzako usoni. Mwambie na wewe kwa kweli una njia, lakini zamani imekupasulia njia ya kando. Yaani hiyo zamani ulioipasua ina njia ya kando. Kwa Ezekiel kule Kenya anasema nini ya kando? Mpango wa kando. Biblia inasema njia za Hebu sema njia za kando.
kando. Njia za kando.
Alafu malizia baba mstari hiyo.
Ili wapite katika njia za kando, katika njia isiyotengenezwa.
Katika njia isiyotengenezwa. Njia iliyotengenezwa ni njia ya Yesu. Ni njia ya wokovu. Wao wanapasua njia za nini? Hebu sema za kando. Alafu malizia.
Ili kufanya nchi yao kuwa kitu cha kushangaza.
Ili kufanya nchi yao kuwa kitu cha kushangaza. Huduma yake ni kitu cha kushangaza. Maisha yake kitu cha kushangaza.
Na cha kuzomewa daima.
Na cha kuzomewa daima. Alafu na kila apitaye atafanyaje?
Kila mtu apitaye karibu nayo atashangaa.
Atashangaa.
Na kutikisa kichwa chake.
Na kutikisa kichwa chake. Yaani kuna watu wanakushangaa. Hivi nikuulize swali. Wewe unaona mwanakwaya anaimba wimbo wa wokovu, alafu yeye mwenyewe hajaokoka. Watu wanafanyaje? Njia za kando ni nyingi. Akisikiliza hapa yuko kwenye kona hii, yuko kwenye kona ile, yuko pale, yuko hapa. Halafu akiimba wimbo wa wokovu watu wanakasema jamani, ukimwona akiimba hapo, yani utasema basi. Lakini njia alizo nazo za kando. Mwangalie mwenzako usoni. Mwambie kilichopasua njia za kando ni zamani. Ondoka kwenye mapito. Ishi sasa. Ondoka kwenye hiyo zamani. Zaburi ya 2 mstari wa 3. Zaburi ya 2 mstari wa 3. Wanatafuta kukufunga kwa kamba zao. Uwe kama wao. Wanataka uwe wao, sio uwe leo. Sio uishi maisha ya kwako. Wanataka wao waishi kupitia zamani hizo. Hawapo, lakini wanataka kuishi.
Zaburi sura ya 2 mstari wa 3 nasema, na tuvipasue vifungo vyao.
Hebu tuseme na tuvipasue vifungo vyao.
Na tuvipasue vifungo vyao. Na kuzitupia mbali nasi kamba zao.
Sikiliza, sio za shetani, ni za kwao. Sijui kama unafanana nani sasa. Yaani kuna vifungo vyao na kamba zao. Kwa nini? Hawataki uombe zaidi ya wao. Hawataki ule zaidi ya wao. Hawataki utembee zaidi ya wao. Wanajua wamekuwekea kamba zao, ule kwa saizi yao.